Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mama, ule usio usajili bwana, ule ujanja ujanja ule. Sikiliza nikwambie, mpira uko hivi. Mpira hautaki maneno. Umenifahamu? Yaani mpira hautaki tantalila hivi kama unapiga ngoma ya kiduku. Sio? Mpira unataka vitendo. Mpira unataka uwekezaji. Sio? Sasa wewe ukiangalia usajili uliofanyiwa sisi sio usajili tumefanyiwa wa majina, sio wa uwezo. Umenifahamu? Yaani usajili tuliofanyiwa pale Simba ni wa majina, sio wa uwezo. Unajua tofautisha kumsajili mtu wa uwezo na msajili wa jina. Sasa sisi tulioletewa pale wasajili, usajili wa majina waliokuwa kipindi hicho, ndio vilabu vyetu vinafanya usajili design hiyo. Mtu amewika kipindi hicho, unaona kwa mfano kama sasa hizi na Mayele. Sasa hivi si ndio habari ya mjini, mimi Simba Sports Club. Habari ya mjini sasa hivi Mayele. Umenifahamu? Sasa kipindi hiki anachohiti. Sasa kama kuna timu inamtaka, lazima ilete dau, mfanye kinyang'anyiro na timu pinzani. Sasa sisi tukifikia stage hiyo, watu wanarudi nyuma, wanabaki wanasikilizia. Sasa madhara yake ndio wale pale. Yule nani Sawadogo, yule Sawadogo yani sio kusajiliwa, hastahili hata kuishi pale Simba Sports Club. Kabisa. Yani mimi kama hastahili kabisa. Angalia kacheza mechi ngapi? Mkude nje, yuko nje kwa muda gani? Na jana kapata dakika nyingi yule Sawadogo kuliko Mkude. Angalia shughuli alivyoingia Mkude. Kweli ijapokuwa tumepoteza, lakini uhai kidogo ulijaribu kupatikana. Kocha kafeli. Unawezaje kumchezesha Saido hali ya kuwa mtu alikuwa yuko nje majeruhi? Eh? Sijui umeelewa vizuri. Unakuja kwenye maamuzi ya Boko. Boko yani kwa vyovyote iwavyo, kama ni uongozi wa Simba wakubali. Unajua sisi shida ina kwamba kuacha mchezaji tunahofia kwamba tukimwacha atakwenda sehemu fulani. Mpira sasa hivi hauko hivyo. Mpira unahitaji maamuzi magumu, yani kwenye kumwacha mchezaji na kumchukua mchezaji. Sasa sisi kilichoamua jana sio quality tu wa wale mabwana. Kilichoamua jana mambo mengi. Sisi wachezaji wetu wako loko vibaya.
Hata wale kimataifa ambao mmewasajili.
Hamna hata mmoja pale. Wale sio kimataifa, wala kutusaidia ligi yetu ya ndani. Sio Simba eti ina jambo lake kwamba imefikia stage fulani kwamba tunakwenda na wachezaji wale, uongo. Nasikwambia jana wewe umeona kabisa nani Saido. Palifikia mahala kabisa anainama anatweta anashika kabisa misuli. Au kuona sababu si kitu kiko hadharani, ukuona mtu anatweta kabisa anasikiliza kwamba yani kunafikia kuna vitu vimekataa. Lakini sasa tunafanyaje? Tunamuingiza nani? Kwa hiyo bana, twende tumalizie gurudumu. Madhara yake ndio yale.
Kwa hiyo hapo namaanisha kwamba kikosi chenu sio kipana.
Na sio kipana. Sio kipana kabisa. Sio kipana. Hebu chukulia mfano, jana amelazimika kucheza Moses Phiri wakati hakustahili kutokana na injury aliyokuwa nayo, kakaa muda mrefu. So anakuja kurudi kutoka kwenye injury, game yake ya kwanza tafu kama ile, unategemea kufanyie nini? Sasa unategemea ule mchezaji unamchezesha kwa uwezo au kwa jina? Katoka majeruhi, baada ya hapo unakuja kumpa mechi tafu kama ile, wakati watu ambao kidogo wanachechemea wangeweza kufanya jambo. Maadamu huyu nani Baleke alikuwa, kwa sababu yeye kidogo amenani, basi angewekewa hata yule mtu kitu kama vile Kibu, kwa sababu Chama alikuwa yuko sawa sawa. Kibu na yule Sako kafeli muda mrefu kabisa, lakini mbadala hakuna. Unamweka nani? Mwisho wa siku unamweka tu kwa sababu ana jina.
Kwa hiyo kocha asilaumiwe kwa staili hiyo.
Kocha asilaumiwe, lakini kocha analaumiwa. Kocha analaumiwa pande hizi mbili. Pande ya kwanza ameonekana si mbunifu, ni mtu ambaye amekubali kutekwa kuingia kwenye mfumo kwa muda mfupi.
Na hakuwa na njia mbadala. Kwa sababu alipushi dakika 15 za mwanzo. Kama uliangalia mpira, dakika 15 za mwanzo alipushi, watu tukawa tuna matumaini kwamba hapa chochote kinaweza kikatokea. Lakini baada ya dakika 15 za mwanzo, kuanzia dakika 20 mpaka 30 mpaka tunakwenda kufungwa lile goli, Simba iliyumba. Iliyumba bama, ilikata moto. Umenifahamu? Hapo vile vile zile dakika 15 tu zile tulivyopushi, tayari yule bwana akabadilisha, akatuingiza kwenye mfumo anaotaka yeye. Ndio kitu kilichokuja kutuua
Mfumo anaotaka yeye.
yule mpinzani wetu. Tuliingia kwenye ile mfumo anaotaka mpinzani wetu. Na ndipo hapo alipotuwini.
So, hebu unakionaje kiwango cha Aishi Manula siku ya jana? Kama asingefanya baadhi ya mambo, sio mngefungwa hata hapa goli 6.
Jambo gani kwa mfano alilifanya la maana? Lipi?
Ameokoa mipira mingi.
Mpira gani aliokoa Manula? Ambao kwamba kusema huu mpira wa hatari Manula kaokoa. Zote tatu zile zimekwenda na zote kamba. Goli la nne si ndio ile jamaa waliolalamikia ilikuwa penalty, yule bwana akaenda kutolea karibuni. Sijaangalia vizuri kama ilikuwa ndani, ilikuwa ishaingia au vipi. Shabalala. Stari Manula alikuwa kashachemka pale. Alafu Manula ndio kama ninavyokuambia pale kuna watu sasa hivi wanapewa zile nafasi kwa sababu tu ya jina ya kipindi hicho. Yaani tunatembelea biti ya kipindi hicho. Mama Manula pafikie mahala. Wana Simba tunampenda na uongozi unampenda, kafanya makubwa. Lakini hebu pafikie mahala hata yeye ajitathmini, awape wenzie nafasi.
Unadhani mechi kama ile anastahili Beno?
Ndio maana akasajiliwa. Kwani unafikiri shida inakuja kwa iko wapi? Hivyo unataka kuniambia kwa mfano, yani katika mazingira yale ya kawaida kabisa bila ushabiki, automatically mimi Simba inapocheza, Beno anapokuwa golini huwa na imani kuliko Manula. Kabisa. Kabisa. Isipokuwa tu wewe unashindwa kuniamini hili kwa sababu tu tayari aishakuwa na jina kwamba nani? Aishi Manula number 1 Tanzania 1. Hicho ndio sometimes kinakuja kutugharimu. Umenifahamu? Sijakataa, sio mbaya sana, lakini yule anafikia mahala anachoka. Kina Kaseja walikuwa wako wapi? Wamefanya mangapi hapa nani duniani hapa kina Kaseja? Lakini palifikia zama zilipofikia mwishoni, mwili unataka, moyo unataka, ila mwili hautaki. Ndio inakuja na tugharimu. Hata ile penalty iliyofungwa goli la pili la Onyango, moyo unataka, mwili hautaki, ndio madhara yake kama yale pale. Hapana.
Kwa hiyo mwisho wa siku viongozi na bado inabidi wafanye jambo, si ndio?
Kubwa. Kubwa. Yaani mimi unajua hivi vilabu vyetu mimi navitafsiri kwenye kundi moja. Yaani sio vilabu vya lengo la mpira, ni vikundi vya baadhi ya watu kufanyia mambo yao.
Kwa mantiki gani?
Kwa maana kwamba kwa sababu wewe haiwezekani, unajua kabisa kwamba mimi mwakani naanzia hatua fulani, mwaka juzi niliishia hatua fulani. We miaka mitatu minne yote unaishia pale pale na mfumo, na yani na performance yako inakuwa kwenye kiwango kile kile. Lengo lako nini? Kwa hiyo wale kile ni kikundi tu cha watu wachache ili waendeshe maisha yao.
Sawa bwana, mashabiki wa Simba leo mnaonekana hampo sawa kabisa. Lakini zimebaki mechi 4.
Unakuwaje sawa?
Mna mechi na Vipers kwao, mnaenda St Mary, mnarudi hapa.
Nikwambie kitu. Ili chukua ndani ishi nalo. Yaani sisi tukibahatika
Mkibahatika.
hiyo, yani Mungu sasa asimame tu sasa. Hapo tena tumtegemee Mungu. Sio kimpira. Tukibahatika labda mtu akuja kumfunga hapa ni yule aliyotufunga mechi ya kwanza, huyo Oloya.
Oroya.
Labda.
Vipers
Sio kweli. Amini kabisa mimi nakwambia.
umekata tamaa kabisa Simba.
Sio mimi kata mimi makundi yalivyotoka tu. Mimi sio kwa sababu ya msimu huu. Mimi na miaka hii. Na miaka hii miwili baada ile miaka minne Simba kufika hapo alipofika. Kutoka hapo kuja hapa nyuma Simba siielewi. Kabisa mimi nakwambia. Na sio kwamba sielewi tu kwa sababu ya mechi ya taifa, mpaka ndani hapa. Yaani sisi tunakwenda tu tuna baadhi ya mechi. Yaani ukikutana na zile mechi tafu timu inafeli.
Unafikiri kwa nini Chama anapotea sana mechi za kimataifa?
Sasa lazima apotee kwa sababu kwanza anakuwa na majukumu makubwa.
Washabiki, wachezaji wenzie, timu pinzani, yani yeye ndio anamuona angalau kidogo, huyu ndio kidogo anaweza akawa msumbufu, na ndio maana yule wakipiga lock yule hakuna njia mbadala. Hebu niambie leo anakaa Chama nje, nini kinatokea? Sawa, anaweza acheze, asifunge, asifanye chochote, lakini ule uwepo wake tu, yani anakuwa na maamuzi, ana jicho lile la maamuzi kwa kwamba nani yuko wapi, nifanyeni hivyo. Isipokuwa kero ya Chama kwenye transition, kuna kipindi anaboa, yani watu wako kwenye move, yeye ana mpira, yeye kidogo anakuwa analeta shida, umeona? Lakini bwana, sisi tulipofika panatosha, panatosha. Ipo haja kufanya jambo
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.